24 of course.
Simba akimaliza hiyo mechi ya klabu bingwa, Simba akimaliza hiyo mechi, naomba tuje tupige interview, utaona kiwango cha Chama, ndio utaanza kelele. Yaani sasa hivi kelele zimekuwa kama kidogo. Mechi ikiisha, nipo hapa Mwenge Mataa, nifuate Singano tupige raundi nyingine ya pili. Chama hawezi kwenda kuisaidia Simba kitu chochote. Simba mpaka sasa hivi viongozi wa Simba hawajui tushike wapi tuache wapi, washafeli. Yaani washafeli kwa sababu huwezi kufuata mchezaji mzuri ana mkataba mwaka mmoja ukashindwa kuvunja mkataba. Rwanda hapo unashindwa kuvunja mkataba, Uganda hapo kuvunja mkataba wa Allan Okello, alafu unatoka wazi unakuja public kwenye vyombo vya habari unazungumza tulimfuata akawa na mwaka mmoja tukashindwa, unashindwa kuzungumza. Sisi Allan Okello tumevunja mkataba juu mkataba. Sasa ndio kitu kinachotakiwa sasa. Chama si wamepewa bure kwanza. Chama amepewa bure. Kibabage wamepewa bure, Chama amepewa bure. Sasa wewe unataka mafanikio, yaani angalia sasa ninapokuambia, yani Yanga ukiweka Yanga na Simba hapa ni mbingu na ardhi. Sisi Kibabage tumeachana naye. Tumeona sasa hatufai, tunakoelekea tunaelekea sehemu kubwa. Chama tukaachana naye, tukaona tunakoelekea sehemu kubwa. Wao wanaenda sasa kuchukua watu wale. Sasa Singano unaenda mbele unarudi nyuma. Yaani kwamba wachezaji walioachana na Yanga kwamba sisi hatufai, wao ndio wanaondoka nao. Hivi niambie, kesho mtu anakuja kupigwa tano alafu anageukiwa Mangungu. Mangungu anahujumu timu, anahujumu timu. Hiyo ni kwamba kutokana na ubora ambao sisi tulikuwa nao Young Africans ni mkubwa sana. Na kingine cha pili, kirusi ni Mo, ila wao hawajajua. Amini na anahusika kwenye hicho kitu kwa sababu Mo hataki kutoa hela timu ya ukoo ile.
Pia Sawa, usajili wa Young Africans umeuona. Of course ameongezeka Depu, lakini Allan Okello, Damaro kiujumla mmecheza hapa dhidi ya Mashujaa mkamfunga mtu bao 6.
Yeah.
Maneno yakaongewa mengi kwamba Young Africans imejipata.
Yeah.
Usajili wa Young Africans kwako unauonaje?
Kwanza kitu cha kwanza mimi nimpelekee sifa Engineer Hersi. Engineer Hersi anafanya kitu kikubwa na Engineer Hersi anapigisha shoti uongozi wa Simba. Kwa nini? Anaupigisha shoti uongozi wa Simba kwa nini? Kwa sababu kitu anachokifanya, kitu cha kwanza mimi nimsifie Engineer Hersi. Engineer Hersi ana jicho la kutafuta wachezaji. Yanga kila kitu anachokifanya ni kutokana kupitia na uongozi wa Yanga kuwa bora. Kwa sababu kitu akija hata ndani ya familia, kama baba yupo bora, mtoto hawezi kunyooka akawa na maadili mazuri. Kwa hiyo namshukuru Engineer Hersi, kitu anachokifanya ni usajili. Na hiyo Singano nikupe tu moja ambayo ulikuwa hujui. Unaona juzi ile ilikuwa ina testi mitambo, hiyo ni salamu kwenda kwa Real. Sisi ligi yetu mpaka sasa hivi Yanga ni kutokana na kufuata sheria za nchi na ligi. Sisi hatutakiwa tushiriki ligi ndani ya Tanzania, tutakuwa tu nje.
Usajili?
Tutakuwa tuishi nje, tucheze nje ya ligi, sio hapa.
Usajili unaofanya nini?
Ya, yani vitu wanaofanya hivi bana. Kaka, nisikilize Singano. Nitajie timu ambayo sasa hivi imemfunga mtu goli 6 hapa. Kwenye msimu ambao unaanza hapa. Tulianza watu msimu uliopita tulianza watu kuwapiga 5-5, watu wakasema Yanga anakutana na mibonde. Sio umeelewa? Akaja mtu mzima akapigwa 5. Mtu akapigwa 5. Sasa hivi hapa juzi mtu kapigwa 6 watu wanaleta Daudi. Ni kitu ambacho anakifanya Engineer Hersi. Kaka, una Okello, una Pacome, una Maxi, una Damaro, una Depu. Wapo na sababu hapo kuna mtu anaitwa Mdasi. Haya basi. Kaka, kitu ambacho tunakifanya sisi tumesajili, hatujasajili kwenye ligi. Tumesajili kwa sababu ya klabu bingwa. Kwa hiyo kwenye ligi hao wanaokuja wanajichanganya, yani wananunua kesi ambayo sio ya kwao. Kwa hiyo sasa hivi sisi tuko kimataifa zaidi.
Usajili kuna mtu unamuhusu.
Na zile 5 kuna mtu salamu zinamuendea, kuna mtu atapigwa 10. Kuna mtu atapigwa 10 Singano.
Hapa ligi kuu.
Kaka hapa tena mtu mkubwa tu sio mdogo. Ah, dogo utakuwa unapangia kwa sababu mtu mdogo utakuwa anapigwa 6, anapigwa 5. Kuna mtu mzima huwa anakula dozi iliyokuwa kamilika. Mtoto anakula kipande cha Panado, mtu mzima anakula Panado nzima. Sasa yeye kitu kilichopigwa juzi hiyo ni Panado nzima, kuna mtu anabidi ailambe.
Kwenye hili ni wazi mashabiki wa Young Africans sasa mna furaha na Engineer Hersi kwa usajili ambao mnaufanya, ni wazi mnakula maisha sasa.
Kaka, sisi washabiki wa Yanga hatulipwi. Sisi tunachotulipa ni kutokana na timu inafanya vizuri, si ndio? Kwa hiyo injinia anachokifanya anafanya kitu kizuri sana. Injinia hapo kiongozi kwa kiongozi inabidi ukubali makosoleo. Ukikosolewa ukubali. Sisi kwa nini ambacho tumefanikiwa? Injinia ukimkosoa huwa ana kelele, anasikiliza. Walaji ni sisi, kwa hiyo ni mpishi. Anasikiliza walaji, mbona chakula kina chumvi? Ina maana kama chakula kina chumvi, hawa walaji wanasikia chumvi ni chungu, kwa nini? Kwa hiyo ngoja mimi ninachotaka nifanye, niwafanyie vizuri ili wale chakula kizuri ambacho nikiwaandalia kitakuja kuwa sawa. Nini niwafanyie? Baba, tunamtaka Allan Okello, tumemuona Uganda anacheza vizuri, tunamhitaji sisi kama mashabiki. Allan Okello tu, tulieni. Watu kaleta hapa. Bwana sisi tunataka bado mara tumeona anacheza vizuri. Mara tu wameleta huyu hapa. Kwa hiyo kitu ambacho sisi Yanga tunachojivunia na kufurahia, sio kufurahia timu tu, kwa sababu timu haiwezi kufanya vizuri kama huna uongozi mzuri. Na ndio maana upande wa pili unaona asubuhi na jioni wanalalamikia uongozi. Wanalalamikia timu, wanalalamikia uongozi kwa nini? Ina maana ili timu ifanye vizuri unatakiwa uwe na kiongozi aliyekuwa bora. Kwa hiyo mpaka Yanga unaona ipo bora. Kitu cha kwanza naye takiwa asifiwe ni Engineer Hersi pamoja na kamati yake ya ufundi kwamba wanaendea jambo wakiwa wametulia na wakiwa Wako serious. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho naweza kuambia Simba, tunawasifia viongozi kwa sababu gani? Sisi viongozi ndio wanapika, wanatuletea chakula uwanjani. Chakula maana yake ni kutetea wachezaji waliokuwa bora. Hivi juzi umekaa KMC unaangalia Yanga kaka. Ukiangalia ligi iliyochezwa, mechi iliyochezwa uwanja wa Semuwe pale na mechi iliyochezwa KMC, unaweza kusema kuna ligi tofauti. Unaweza kusema kuna ligi Tanzania, kuna ligi tofauti, kuna ile ya Mtibwa na kuna ya Mashujaa na Yanga. Yaani ndio tofauti. Kwa maana yani mtu akija hata mwingine ametoka Saudi amekuja kuangalia. Akiangalia ligi ya juzi, yani mechi iliyochezwa juzi na akaangalia juzi ya Mashujaa na Simba na Mtibwa. Yaani atachagua vitu vitu tofauti, ataona ah, hivi kweli ni ligi ya Tanzania au imegawanyika mara mbili. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunakifanya, sisi tunafanya kitu kilichokuwa bora. Na hapo bado sisi ni mwendelezo, tutafanya vizuri zaidi ya hapo. Na nimekwambiaje sasa tujasajili kwa sababu ya ligi kuu.
Na ubingwa
Tumesajili kwa sababu ya ubingwa.
Mnauania kwa sababu
Mpaka sasa hivi tushatangaza ubingwa.
Eh?
Sasa hivi tushatangaza ubingwa. Ah, mpaka sasa hivi tumeshatangaza ubingwa Yanga. Wewe ulikuwa wapi?
Yanga bingwa.
Eh, sasa hivi mpaka sasa hivi Yanga bingwa. Kaka, mimi nimemzidi pointi ngapi Simba? Nimemzidi pointi ngapi? Eh? Kiporo sio shida, hata akishinda kiporo chake mpaka sasa hivi namzidi pointi 7, si ndio? Na maana akishinda namzidi pointi 4. Sio, umeelewa? Si pointi 4? Eh, sasa Simba mimi msimu uliopita, nisikilize basi. Taratibu Singano. Msimu uliopita mimi na Simba tumewania pointi hii moja ili tupate nini? Ushindi. Sasa hivi mimi namzidi pointi 4. Kaka uoni? Yaani bora msimu uliopita kuliko msimu uliopita. Umeona? Kwa hiyo ninachotaka nikwambie Singano, mpaka sasa hivi Yanga bingwa. Kwa nini nakwambia Yanga bingwa? Kitu anachokionyesha uwanjani. Yaani bingwa anacheza kibingwa. Juzi Mashujaa akapigwa 6 na mpaka msemaji wao anakuja anasema da, Yanga wana sifa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Yanga wasemaji washatupangia kuna mechi ya kuna kocha ya Al Ahly na kocha ya ligi.
Sawa, Jofu, tumezungumza hapo kwa upana sana. Tuzungumze usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba na pia kuelekea katika mechi yao ya Esperance de Tunisia. Mnyama Simba amemtambulisha Libasse Gueye, amemtambulisha Clatous Chota Chama, amemtambulisha Nickson Kibabage, lakini pia zipo sajili nyingine ambazo zinaendelea kushushwa akiwemo na golikipa Nigeria. Ni Simba ni kama ameamua hivi kuja kukata maneno kwa wale ambao wameikatia tamaa.
Nani Singano, usajili kwa Simba mimi sikatai. Simba ujue kila mchezaji anapowatoa anawatoa wachezaji wakiwa bora, wakiwa MVP. Ukiangalia Mavambo, ukiangalia Charles Ahoua, ukimwambia nani aliondoka walikuwa na Valentin Nouma. Yaani wale Simba nao waleta analetaga wachezaji waliokuwa bora. Ila shida ya Simba ipo ndani ya Simba, viongozi wa Simba. Yaani hata umtoe mchezaji Barcelona umlete pale Simba, hawezi kuendelea na kiwango alichofika nacho kwa sababu tatizo liko ndani ya Simba. Wewe unayosifia unasema sio amemleta Chama, amemleta Kibabage, sio amemleta nani, bado ni kazi bure. Utaleta mchezaji mzuri ndani kuko safi? Jibu ndio linakuja hapo. Ndani kuko safi? Yaani utamchukua leo, hata ukimchukua Ronaldo ukamleta Simba ba, kiwango kinakufa. Kaka, kinakufa.
Ronaldo kumtoa kule Ataonekana kwamba
Eh, umlete hapa kiwango kinakufa. Shida Simba aleti wachezaji wa toka misimu minne anasajili, analeta wachezaji waliokuwa bora. Shida Simba, tatizo liko ndani ya Simba. Valentin Nouma alikuwa mbaya, Mavambo MVP wapi?
alikuwa mzuri.
Charles Ahoua. Ni kwamba shida, na ndio maana wachezaji wanaona wanalia wao kutoka mle Simba kwenda sehemu ya furaha. Ndani ya Simba kuna shida, wachezaji hawana raha. Kwa hiyo atakuja na kiwango kilichokuwa bora, ameperform, akifika mle anaharibu kiwango chake. Kwa hiyo usajili huu, unaona? Huu usajili mpaka Mohamed anakuambia dunia itasikisika, si gorofa itadondoka. Akishafika pale mchezaji Mukwala alikuja akiwa top scorer wa Uganda. Eh, anafika hapa sasa hivi huwezi kujua kama ndo Mukwala aliyekuwa anacheza Uganda mpaka sasa hivi na thank you. Selemani Mwalimu anatoka Wydad hapa. Anacheza vizuri mpaka watu wanasema ah, wewe ni Meja Steka. Yuko wapi Selemani Mwalimu? Mpaka sasa hivi unamuuliza unamkatia tamaa. Kibu Dennis juzi umemuona. Kafanyiwa sabu, kaingia na steka tena kafanyiwa sabu. Sasa kaka unataka umlete mchezaji gani? Hata Messi ukimleta pale Simba huwezi kuperform.
Sawa. Mechi ya Simba inayofuata ni dhidi ya Esperance de Tunisia. Mnyama ambaye tayari amepoteza mechi zote mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika. Usajili ameufanya na mategemeo makubwa sana kwamba huenda akafufukia kwenye kikosi cha Esperance de Tunisia. Ni kweli unavyoimulika Esperance de Tunisia na mnyama Simba, lolote linaweza likatokea.
Kaka, huwezi kupanda leo ukavuna leo kaka, unabidi usubiri muda vitu viive ndio ukajua kavune. Namaanisha kusajili kwa Chama au Kibabage, sio kwamba kwa kwenda kupindua matokeo. Simba ni mbovu, labda kama anasajili kujiandaa msimu ujao au kufuatia mashindano ambayo atakuwa anaandaa kwa msimu ujao. So msimu huu kaka, aliyekutangulia kakutangulia. Simba kafeli mechi mbili hizo alizocheza. Simba hawezi kupindua meza kaka, mimi nakwambia ukweli. Sema wanaenda kukamilisha ratiba. Yaani Simba kala chuma kidogo, chuma mbili kule. Singano kaka.
Esperance
Vitu Esperance sisi. Yaani na Simba kuna ardhi kaka. Esperance Tunisia na Simba. Simba hii juzi inatoa sare na Mtibwa.
Simba hii inatoka kucheza Mtibwa juzi na sare, yani timu ambayo tuko nafasi ya 10 na 10 na ngapi, na anacheza na Simba tena nyumbani, anatoa sare, kapata goli, watu wanakuja sasa tena mpira wanaomba uishi, ukacheza na Mwarabu. Kaka, mimi sitaki uongo. Mimi ninachowaombea waende salama, warudi salama. Na kuna watu wanaombewa waende salama na warudi na ushindi.
Sawa.
Kuna vitu vili tofauti.
Tutakuja kumzungumzia huyo ambaye anaambiwa aende salama arudi na ushindi. Unafikiri hao wachezaji mmoja mmoja, quality performance ya Simba haina uwezo wa kumfunga Esperance?
Kaka, performance haiji leo. Chama amesajiliwa jana usiku, jana alicheza mechi ya KMC hapa na alicheza mechi ya Singida na JKT, si ndio? Kibabage hana mechi yoyote alicheza na Simba. Wachezaji wasajiliwa hata wana mwezi hata wana wiki kaka, we hamna kitu ambacho kinachangia ndani ya siku mbili. Au Okero wenyewe unamuona juzi alikuwa na wiki mbili. Ndio anajana ndio umeona maisha kiwango. Sasa jana ndio mchezaji Chama kweli leo yeye akaenda kwenye kitu. Ni kwamba Simba ndio nikamwambia uongozi wa Simba washapagawa, yani hawaelewi wafanye nini, waelekee wapi. Wao wamefanya hicho kitu tu kujaribu tungoja tucheze kamari, tuone kilichotokea nini. Lakini mimi huwezi mashindano ya klabu bingwa kuyacheza kama kamari. Ni sehemu ya mashindano ya kujiandaa mwanzo mpaka mwisho. Ilikuja break hapa ambayo AFCON, si ndio? Ndio ilikuwa muda sasa wa kutafuta wachezaji mapema, yani mashindano yaliyochezwa Mapinduzi. Kina Chama alikuwa upande wa Simba kama walikuwa wanatajiri, Kibabage kina nani, ili kocha aweze kupata kitu. So kocha leo anakuja leo mchezaji jioni, unaniambia anaenda kumpa kitu kocha, ni kumpa mzigo kocha, na kocha sasa hivi hawezi kula Pasaka. Yani shida anampa mzigo kocha hadi Pasaka huyo. Kaka, hadi Pasaka. Akila Pasaka mimi na mwenge kaka. Wewe subiri utakuja kuniambia. Yani mechi ya mwisho, mechi ya Esperance Tunisia hii ndio kocha anaanza kuzungumziwa sasa.
Anageuka nao Esperance baada ya
Ndio nakwambia, hata kama anageuka nao, nimekwambia mwisho wa kocha ni mechi ya Esperance Tunisia. Kuna kocha anakuja za chini chini, za kwa kapeti.
Sawa, tumalizie na Young Africans. Dhidi ya National.
Timu ya mpira hiyo, mabingwa. Timu ya mpira mabingwa hao. Al Ahly wenyewe si walisikia salamu anajua. Salamu azipeleka na nini? FAR Rabat. Kwa sababu FAR Rabat mpira aliocheza na kaka. Kaka, sisi tuna mpira hiyo. Kaka, tuna mpira mitatu. Tuna mpira wa ligi, tuna mpira Mapinduzi, tuna mpira wa klabu bingwa. Kaka, narudia. Tuna mpira wa ligi, tuna mpira wa Mapinduzi, tuna mpira wa klabu bingwa. Si umeelewa? Kaka, tulitoka kucheza na Mbeya City, tukaja hapa tukamaliza tukucheza nadi mechi ya mwisho ya ligi hapa, kama unakumbuka mechi ya mwisho tunaenda kucheza na FAR Rabat. Kumbuka ilikuwa mechi gani? Kocha akaanza kumdoubt kocha anavyocheza mpira uliocheza kwenye ligi na tunaenda kucheza na FAR Rabat tofauti. Huyu kocha ana vitu hivi vitatu, naomba nikutajie. Ana mbinu tofauti, anakulinda, anakushambulia, anakupigia pasi. Kwa hiyo klabu bingwa tunapoenda kucheza kesho kutwa, Singano nakuomba mapema, nunua soda, kaa kwenye benchi la ufundi pale, angalia Kaka, National anakufa goli hizo mbili.
National anakufa. Kipi kinakupa
Kitu kinachonipa matumaini? Usajili unaofanya na beki Afcon na kipa Afcon na mshambuliaji wa Afcon. Kaka, Al Ahly yani mpaka mwenyewe juzi nimesikia za chini chini na nini, rais wao wa timu kuna bonus ameziweka. Ukiona timu inawekewa bonus, ina maana ujue kuna uzito fulani ashauchungulia. Yani weka bonus ashauchungulia kuna uzito. Singano nakuhakikishia na kwambiaje, na kupangia kosi au nisipange kosi.
Tutakuja kupanga kikosi. Tumezungumza mengi sana ya kimichezo, ndugu yangu Geoff Master, mimi nikushukuru sana kaka.
Asante sana. Kuna timu yenye shida na kuna timu yenye raha.